Hiyo ajali ilitokea tarehe 20 majira ya saa 3:05 hivi asubuhi, eneo la panaitwa Tanangozi,
Mm.
ambayo ni wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa, barabara kuu ya Iringa Njombe.
Mm.
Kulikuwa na gari namba T 629 DQE, ni basi hilo Zongtong ambalo ni Luwinzo.
Ndio.
Hili lilikuwa linatokea Ubaruku lina Mbeya linakwenda Dar es Salaam. Sasa hilo basi liligongana na gari namba T 194 BHH aina ya Vitz. Hiyo Vitz ilikuwa inatokea Arusha inaelekea Mbeya. Na hiyo Vitz ilikuwa inaendeshwa na huyo askari namba H 4561 PC Noah Sergeant Simfukwe. Huyu anafanya kazi ofisi ya kamanda ya polisi mkoa wa Arusha. Sasa huyu ndio alikuwa anaendesha gari, lakini naye alikuwa pamoja na askari namba WP 105009 PC Agnes Kiyeyeu. Ambao pamoja na abiria mmoja anaitwa Enoch Mbata. Huyu ni mkazi wa Mgama, Iringa. Kwa hiyo wote hao walifariki kwenye tukio la ajali, lakini kulikuwa na majeruhi pia wawili ambao walikuwa wanasafiri nao, ambao mmoja wapo ni Melkion Kiyeyeu, huyu ni mkazi wa Mgama naye, ambaye huyu sasa aliumia kichwani na amevunjika mguu wa kushoto. Lakini abiria mwingine alikuwa anaitwa Hamisi Raison, huyu ni mkazi wa Chunya, naye ameumia kichwani na amevunjika mguu wa kushoto pia. Kwa hiyo ajali hiyo ilisababisha hao watu watatu kufariki, lakini na uharibifu wa magari. Lakini chanzo cha ajali ni huyu dereva wa gari namba T 164 BHH Vitz, ambaye alijaribu kulipita gari iliyokuwa mbele yake ambayo ni lori bila tahadhari, lakini alipoteza uelekeo wakati ndio overtake hilo, kwa basi ambalo linakuja mbele yake hilo ambalo nimelisema hilo la Ruwinzo, kwa akagongana nalo uso kwa uso. Ndio.
Walikuwa wanaenda Mbeya kwa ajili ya nini?
Mbeya inavyosemekana walikuwa wanakwenda, kulikuwa na msiba.
Okay.
Walikuwa wanawahi msiba, kulikuwa na mazishi kule, kulikuwa na msiba.
Majeruhi wako wanapatiwa matibabu katika hospitali gani?
Ni hospitali ya mkoa wa Iringa. Ndio.